We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya.
Halo.
Ni habari za masiku mama.
Salama tu. Habari zako wewe?
Huku salama kwa kweli, sijui huko ulipo mama.
Salama. Naongea na nani sijui, maana namba ngeni.
Mama, mimi rufani huku polisi shambani kwako, hata kana namba kangu kavona kabla hapo.
Ah, Rufani. Habari za huko?
Lakini mamangu.
Salama tu, habari za huko shamba?
Huku shamba tunamshukuru Mungu kwa kweli mamangu. Sasa mama, hata shamba kako ka eka 3 kametokea mteja kanataka kutoa milioni 2, unasemaje?
Milioni 2?
Ndio mama.
Mwanangu, mbona ndogo sana hizo milioni 2? Hawezi kuongeza kidogo?
Sasa huyu nilimwambiaga, nilianzaga naye milioni 3.5, akafika mpaka milioni 2, ndo akasemeleaga hiyo anayo. Kama atakuwa ni dogo tuachane naye, tutafute mwingine mama.
Lakini hapana, we chukua tu. Ukichukua hiyo milioni 2, hiyo milioni
We mwana fulani ujadhari, acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya.
Hapo. Humo ndani, Humo ndani ya sanduku kuna makaratasi yangu yote, vitambulisho vyangu, kila kitu kipo humo mwanangu.
Sikiliza. Nakusikiliza.
Ehe, chukua nenda serikali za mitaa kwa mtendaji kaandikishe, ikiwezekana mimi utanitumia hata leo leo mwanangu.
Sawa mamangu, basi nafanya hivyo utaratibu. Niko naye hapa kwenye hili shamba anakagua vizuri. Kwenda kwa mtendaji na mwenyekiti.
Haya
Nitakupigia simu mwenyewe ukienda mwenyekiti.
Haya, sawa. Nitashukuru, haya nitashukuru sana mwanangu. Fanya hivyo mwanangu, haya.
Haya.
Ubaya mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA mama ubaya uo, UBAYA-UBAYA.
Yule bwana Kipala, mimi nikajua tumekaa pale kwenye kikao, tunamaliza kwa usalama kikao hiki, anaanza mtoto wa marehemu naye apate chochote, awe na fungu lake lipi? Yaani una fungu, una nini baba? Umenisikia? Mimi sikupi chochote. Yule bwana pale aliongea yaache pale pale. Wewe upate chochote kwangu mimi tena naiuza ile nyumba, sikupi hata 100. Umenielewa wewe bwana? Kikojozi, umenielewa na nachoongea?
Kwani mama, mimi kuna neno gani ambalo nimeongea eh? Pale si mdogo ndo mtu ambaye aliongea au?
Babako mdogo yule mwenye kipara kama kapaka mafuta nazi. Pale kwenye nilikuwa nataka kumlukia. Yaani bahati yake bwana alishika. Leo tungeumizana. Yaani hamna utakachokipata kwangu mimi wewe.
Mama, hivyo una matatizo gani lakini? Kumbuka yule alikufa ni babake mzazi B. Kwa hiyo huyu ana haki yote kupewa haki zake. Kwa nini hutaki kumpa?
Kipi? Shika adabu yako na wewe nyamaza kimya. Umenielewa wewe? Huo uzima wako mimi ndio nimehangaika. Mpaka unapona mpaka ileo hapo wewe unatembea. Tena nyamaza ya kuhusu.
Hata kama dia na haki yake.
Nyamaza wewe.
Wake.
Haya kuhusu. Nyamaza kama ulivyo hivyo hivyo.
Usihangaikie afya yako, unahangaikia mambo ya dia na kuhusu nini?
Mama, dunia duara hii.
Huyu Duara iwe nzima hiyo duara. Mimi naenda kumfukuza huyu. Kikao hiki tumemalizana. Simpi hata 100. Na ile nyumba naenda
Kumbuka yatima azulumiwi.
We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikali ya mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya mama ubaya huo, ubaya ubaya mama ubaya huo.
Wamuki. Muki. Wamuki. Njoo hapa wewe. Wewe unaenda wapi? Unakimbia nini? Wewe mtoto kiume unakimbia kimbia, unakimbia nini wewe? Kaa chini hapo. Wewe unakimbia nini? Sogea hapo basi. Mimi sijaja kishari. Mimi nimekuja hapa kwa heri, sawa? Mimi leo nipo free kabisa, sijaja kishari. Sasa unakimbia unakimbia mtoto wa kiume unakimbia, nikuwa kama mwanajeshi basi. Mimi unajua na mimi nakutafuta Mkundaba. Kwa hiyo popote pale atakapoonekana, kwa kuwa nimeshaweka majeshi yangu kote huko, mtaani kote huko, na majeshi yani kila upande, yani kila kona. Kwa hiyo Mkundaba kivyovyote mimi lazima nitamkamata. Kwa hiyo leo mimi nimekwambia leo mimi sijaja kishari. Si umeelewa sijui. Alafu changamka basi.
Nakuelewa, hamna shida baba.
Ule ugali sasa. Na ugali uishe. Nimetoka kwa mama ntilie kati pale. Namwambia niwekee ugali. Anakuja kunidai hela. Nikamwambia hivyo una akili kweli wewe? Mimi unanidai mimi hela? Mimi nalipa hela wapi na wapi? Yaani mimi nina njaa, mimi nikaenda njaa nisile wakati chakula kipo. Nikamwambia mama, mimi silipi hela. Sawa, mimi silipi hela. Huko kote nimeacha mabango kwamba mimi namtafuta Mkundaba. Mbona sijaacha hela? Alafu eti hela hela manake unajua hela inapotafutwa. Sikiliza, ugali mimi nataka uishe. Nimeleta ugali hapa tule, ugali uishe. Na tunavyokula mimi na wewe.
Mariamu mwanangu, mimi nimekuja kwa ule ujio wako uliokaja siku ile nyumbani. Nimekaa nimefikiri, nikaona kwamba sisi sote ni majirani kwa kweli. Na kutokea kitu matatizo tuzikane. Leo hii nimepigiwa simu, shamba, nina shamba langu huko kijijini limeuzwa, linauzwa. Naona nimepigiwa simu na mtu linauzwa. Litakapouzwa tu lile shamba, mimi ninakuletea hela yako. Kwa maana mimi nisije kufa alafu nikafa na kinyongo chako wewe, nikaingia motoni mimi kwa ajili ya wewe. Sawa. Kwa hiyo na ile simu ilikuwa ya bei gani?
Simu ile ni ya 250,000.
900,000 ukijumlisha 250,000
inakuwa 1,100,100.
Basi mwanangu nisikilize, leo hii nimepigiwa simu. Kwa hiyo nimepigiwa simu ile huko ndio linauzwa. Ikiwa tayari tu nikirushiwa tu utaniona mguu wangu huu jioni nakuja kukupa hela yako ili tuishi vizuri mwanangu.
Sawa mama. Na mimi nashukuru maana walinikalia kooni wenyewe wenye hela zao.
Basi
yani nashukuru sana.
Usipate shida mwanangu. Ndio hayo hicho tu nilichojia nacho.
Sawa mama, karibu.
Haya,
karibu sana.
Tukimaliza kula na huyu Mkundaba asipopatikana, wewe mimi naweza nikakutoa ubongo na.
Iwe wewe.
Naweza nikakutoa ubongo tukala sasa hivi na ugali hapa au unabisha?
Siagi huko.
Hatule ugali sasa.
Maji yako wapi maji yako?
Oe bwege nini? Maji ya nini wewe? Wewe upo vitano unataka maji? Kuwa kama mwanajeshi, maji ya nini sasa? Eh? Wewe unataka maji ya nini? Ugali uishe huu.
Kula ugali wewe, unaogopa nini mtoto wa kiume?
Nakula nakula mwanangu.
Wewe bwege nini? Kula ugali.
Nakula baba. Poa poa, hamna no.
Ugali ule ugali unatia nguvu sana mwilini. Ila watu hawajui. Yaani ukila ugali mimi nakuwa na nguvu. Na mimi nakula ugali kama hivi, nakuwa na nguvu. Mkundaba mbona atanisoma? Kula ugali mboga hiyo swazi. Alafu mboga nzuri sana. Mbona shanga nini?
Hamna yuko nao. Nameza tonge, unajua tonge kubwa.
Wewe mbona uli?
No.
Ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya mama ubaya oh. Ubaya ubaya.
Dada Adela, angalia ninavyoteseka leo hii. Nimekuwa mtu ambaye nanyanyasika kila siku, na haya yote kayataka marehemu baba yangu kwa kukosa kunionyesha mama yangu. Kanichukua toka nipo mdogo, hakunionyesha tena mama yangu alipo. Angalia ninavyoteseka leo hii, mali za baba yangu mwenyewe zinanitesa. Nipo kwa baba, lakini kama sipo kwa baba, angalia mambo anayonifanyia bi mkubwa. Tupo njiani, katikati ya watu, ajali, kuna nani, kuna nani, ananibwatukizia, ananipigia makelele, ananidhalilisha, alafu ananiambia hapa leo nahama.
Hivi unaweza kuamini kama mama anaweza kukufukuza hapa kweli?
Hebu fikiria dada, mimi hapa leo nahama, haya naenda kwa mgeni wa nani? Lakini
Mama hawezi kukufukuza. Mimi najua tu ana hasira zake. Na mama akiwa na hasira anabwatuka sana. Mimi nakuahidi mdogo wangu, nitaongea naye, usilie basi. Mimi nitaongea na mama, yataisha tu haya di.
Mimi naenda kutangatanga,
Amna, usiseme hivyo mdogo wangu, usiseme hivyo. Mimi nakwambia mama ni hasira tu zile, zisipokuwa atakaa sawa. Eh? Mimi nakuahidi nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa tu mdogo wangu.
haitosaidia kitu, hakuna kitachosaidia, mimi nakwambia.
Di, usiseme hivyo. Usiseme hivyo basi. Mimi nimeshakuzoea hapa nyumbani. Tunakaa tunafurahi, tunacheka pamoja. Hivi leo kule ukiondoka mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa? Nakuomba mdogo wangu, jikaze, usilie basi. Mimi nitaongea na mama, ataelewa tu.
Ila nakwambia neno moja, Mungu haya ninayofanyiwa nayaona. Insha Allah, mimi nipo upande wa Mungu, mabaya ninayofanyiwa yeye anayaona. Ipo siku ubaya huu utajirudi. Ananinyanyasa mimi kwa sababu mimi yatima.
Usiseme hivyo mdogo wangu.
Udugu wangu, kweli uchawi upo.
Niambie shoga yangu. Uchawi upo kweli ndio.
Maana juzi kati hapa ilinipata mitihani.
Mitihani gani hiyo?
Yule Mkundaba yule, si unamjua?
Ah, namjua, si yule Mkundaba.
Basi alinibananisha uchochoroni.
Niambie shoga yangu.
Alinichukulia pesa 900,000 na simu yangu.
We.
Na hela hiyo tulikuwa tunacheza mchezo. Mimi, Amina Hadija Mikope na mpangaji mwenzangu mundani.
Ah ah. Kwa hiyo ndo aliochukua yote.
Kachukua yote. Kilichofuata nilikuja kuchambwa hapa, palikuwa padogo.
We, niambie shoga yangu.
Nikaona ngoja niende kwa Amina. Nikaenda kwa Amina kumwambia, akanipeleka kwa mganga.
Ah, Amina, Amina si ndio namba nimempa mimi yule mganga?
Amina. We,
Eh, nimempa mimi yule.
shoga yangu, kilichotokea huko, mganga akaniambia akaniletee mchanga.
Niambie udugu wangu. Mganga yule anaweza?
Kweli eh?
Ah, we.
Nilikuwa sijui. Nikaja nikaubeba mchanga, nikampelekea.
Kakwa
Kumpelekea ni chapu tu.
Majibu yameshatoka tayari.
Akafanya anavyoyajua, akanambia mchanga uwe kaumwage.
Shoga yangu yule anaweza.
Yule mama huwezi kuamini udugu wangu.
Niambie.
Leo nimetulia mwenyewe sielewi hata naanzaje. Nginja nginja mpaka hapa.
Kakufuata.
Kanifuata. Oh mwanangu, nimekuja mie tuyamalize tuzikane, hela yako nakulipa. Eh?
Kwa hiyo mama alikubali au alikataa?
Ali nikataa, mimi nimemfuata mpaka kwake kanikataa. Mchana kweupe kanikataa, hiyo hela sina na sikulipi wala huna ushahidi.
Sasa juu kama mwanae mwizi yule.
Ndio nakwambia hivyo, akanifuata hapa. Alivyonifuata ndo anakuja kuniambia hivi. Nitakulipa mwanangu, usijali, tuzikane.
Shoga yangu yule mganga anaweza. Tena anaweza, napokwambia mimi naishi kwa sababu yake.
Sijaamini, yani sijaamini.
Amini udugu wangu.
Kwa hiyo kauza shamba lake huko kijijini, hiyo hela atatumiwa ndo ataniletea.
Sawa, haina shida, lakini muamini, mimi naishi kwa yule mganga.
Sasa atakaponiletea hiyo hela, akili yangu ilivyo, yani sijui hata naanzaje, ila
Sema udugu wangu.
nataka nirudi tena kule kule kwa yeye huyo Mtima mwana wa kibuyu,
Kwa yule mganga tena. Unaenda kufanya nini?
nikazime mdomo wote
Ah ah. We.
huyo Amina, Hadija Mikope wote kimya,
Ah, wewe ulichukua ile hela ukamlipa Hadija Mikope.
si ndio? Hiyo hela nikirudisha lengo langu nikawalipe wenzangu.
Hai. Usiende kumlipa hela yote hiyo ukamlipe yeye Hadija. Ai, wewe nani kakwambia?
Ndio nishashtukia issue, nataka nirudi kule kule nikawazime midomo yao kimya, na tukionana saluti.
Wasiseme ngo. Shoga yangu ndo mambo nayoyataka mimi.
Hivi mama, kwani tunamwaga chakula kwenye viroba vya takataka vile? Chakula kinagarauka tu pale chini. Aliyakuwa di tangu jana mchana hajala chakula. Usiku hajala chakula. Una shida gani mama yangu? Hivi tunavyomnyima mtoto watu chakula kwa ndani alipokaa amelala, amechoka, hata nguvu hana kweli. Sio kufanya hivyo. Chakula kinaletwa na Mwenyezi Mungu tu kile kidogo sana. Tunakula sasa hivi baadaye tunaenda kutoa chooni. Lakini mamangu umekuwa na roho mbaya mpaka kumnyima mtu chakula. Shida gani kwani?
Umenikuta hapa na mawazo yangu mengine kabisa. Unakuja unaanza kuniambia habari za Dii. Dii mtoto mdogo yuko mundani amelala, yeye mtoto mdogo, nikae tena namfikiria kuhusu kula. Kashakuwa mkubwa yule, akatafute kazi. So tena kae anasubiria mimi, kwa sababu kama kuhangaika mimi nishangaika naye sana pale alipo. Hata siku moja sijawahi kumuona yule anatoka kuniambia mama, shilingi 1000 hii ongezea kwenye vitafunio. Hapa sasa bado tunahangaika naye. Afadhali hata tulivyotupa kile chakula, wale machizi wakipita, mimi mamako nitapata thawabu kuliko kumpa Dii. Yaani mimi humu ndani sitaki kumpa chakula kabisa Dii.
Hata kama dini mwanao. Na mimi kwanza sasa hivi nikipika chakula chako nitakuwa siri. Hivi unamsimangia mtu chakula? Unashindwa kumpatia chakula hata kidogo, riziki ambayo analeta Mwenyezi Mungu. Ah, mamangu unakosea. Yaani unakosea sana, sio siri. Yaani nakwambia sasa mimi nitakuwa siri chakula chako. Wallahi nakuapia mamangu.
Nakwambia afadhali nilivyomwaga wale machizi nitapata thawabu. Na wewe kama unataka kususa, ningekuwa mamako mzazi wewe ungenisusia? Ningekuwa ndo nimekuzaa mimi ungenisusia wewe Adela? Sasa umekuwa jeuri unanipanda kichwani eh? Unanijibu unayotaka wewe. Wewe Dii unamwonea huruma gani?
Basi mama nisamee mimi, lakini nimeongea sio kwa ubaya lakini.
Kwa ubaya, kwa sababu Dii mimi nimemlea mwenzio toka yuko mdogo nahangaika naye. Leo sasa wewe ndo unajifanya unamshikia kifua. Samahani mama eh?
Basi mama Aisha.
Sasa subiri nikwambie. Wewe si unaacha chakula kwa sababu ya Dii? Basi mimi Dii nitamuita, nitaongea naye.